Habari za saizi mtazamaji wetu wa ITV. Karibuni katika habari za watoto kupitia kituo chako bora cha ITV. Atakayewaletea habari za watoto leo ni Amani Suleiman.
Habari watazamaji wa ITV popote pale mlipo. Ifuatayo ni taarifa ya habari za watoto kutoka hapa ITV. Jina langu ni Amani Suleimani. Karibuni. Watoto wamekuwa na maoni tofauti wakati serikali ikitoa tamko juu ya takwimu zilizotolewa na kamishna wa polisi nchini wakati akizindua mtambo wa kielektroniki wa ukusanyaji wa taarifa za ukatili wa kijinsia uliotolewa na Jukwaa la Watoto kama sehemu ya maadhimisho ya siku ya kupinga vita ukeketaji duniani, mila ambazo ni hatarishi kwa watoto. Maadhimisho hayo yalifanyika hivi karibuni ambapo watoto wameiomba serikali kuingilia kati swala zima la unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto, kwani ni vitendo ambavyo vipo bado kwa baadhi ya makabila. Watoto hao walisema hayo walipopata fursa ya kukutana na mwandishi wa habari hizi za watoto na kusema kuwa mtoto ana haki ya kukataa kile asichokipenda pamoja na kusikilizwa kilio chake, ikiwa ni pamoja na kuiomba jamii ambazo bado wanaendeleza mila hizo kuchukuliwa hatua za kisheria. Tuwasikie watoto hao wanayo mengi zaidi.
Ukeketaji ni hali ya kukata private part ya wanawake. Jambo hili ni baya sana, mimi nalichukia. Mimi kama mtoto nina haki ya kuamua mambo kuhusu mwili wangu, hivyo basi sipaswi kufanyiwa ukeketaji. Kwa hiyo naomba serikali isimamie na ichukulie hatua ya watu wote wanaojihusisha.
Naomba hizo kabila ambayo zinaendelea ukeketaji ziache kwa sababu zinachangia vifo vingi vya wanawake. Na pia naomba serikali itilie mkazo, iwachukulie hatua mila hizo ambazo zinaendelea ukeketaji wa wasichana. Najua kwamba rais wangu akiamua jambo anaweza, naomba alisimamie hilo jambo.
Mimi Jessica Banyukwa, mwanafunzi wa shule ya Mount Kibo Primary Nursery Schools. Mimi ni mtoto wa kike ninayependa elimu. Ninawashauri jamii wapinge kabisa swala la ukeketaji, maana yake inaweza kusababisha vifo kwa wanawake.
Baadhi tu ya watoto wenzetu ambao wamekuwa wakitoa tamko kwa serikali wakiombwa wasikilize kilio chao, na pia jamii ambazo zinaendeleza mila na tamaduni potofu zichukuliwe hatua. Tunaendelea na habari za watoto. Watoto wa shule ya msingi ya Mount Kibo iliyopo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam wameonyesha uwezo mkubwa katika ushonaji wakati wakijifunza somo la stadi za kazi. Watoto hao wamesema baada ya somo hilo sasa wanaweza kushonea vifungo vya nguo zao za shule, ikiwa ni pamoja na kushona nguo za sehemu ambazo zimechanika badala ya kuwasumbua wazazi wao. Pia walijifunza namna ya kufuma soksi na kudarizi vitambaa toka kwa mwalimu wao. Hata hivyo, watoto hao walikuwa na haya juu ya somo hilo.
Kwa jina naitwa Haika Jeremia. Kwenye somo letu la leo tumejifunza jinsi ya kushona vifungo. Siku ikitokea kwamba kifungo changu kimetoka, nitaweza kukishona mwenyewe. Pia sitamsumbua mzazi wangu kunisaidia au kukipeleka kwa fundi. Tumesoma pia jinsi ya kushona soksi na kushona nguo. Tunamshukuru mwalimu na we pia mwanafunzi ambayo unaniona, najua na we umeelimika. Hata wewe kifungu chako kikitoka utaweza kukishona mwenyewe.
Kwa jina naitwa Elisante Wilfred. Katika somo hili nimejifunza kushona nguo, nimejifunza kurudishia kifungo katika nguo, nimejifunza kutengeneza vitu mbalimbali, vitu vya kufunikia kama vya kufunikia vikombe, nimejifunza kushona nguo na pia nimejifunza kurudishia vifungo katika shati. Kwa hiyo nikitokea hata siku kifungo changu kimetoka, naweza nikarudishia mwenyewe, maana najua nishajifunza.
Na sasa tupate mapumziko mafupi. Nitakaporejea studio ni habari za michezo na burudani.
Tunaendelea na habari za watoto na sasa ni wakati mzuri wa kutazama habari za watoto ambapo ni sehemu ya michezo na burudani kwetu sisi watoto. Ni usemi tuliouzoea kusikia katika masikio yetu kuwa mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, na ndiyo maana mtoto huyo amekuwa na uthubutu wa kutamka maneno hayo ya kuwasikiliza watoto hao wanayo mengi zaidi.
Napenda kucheza kwa sababu inanipatia nguvu na mchezo mzuri sana. Unaona, naupenda kwa sababu kakaangu, babangu aliniambia kama familia yangu yote yacheza basketball. Sasa mimi nilikuwa naona mpira nacheza sana. Sasa nikamwambia kwa nini usiende basketball? Akasema haya, ndo na sasa hivi naanza kujifundisha mpaka naanza kuelewa.
Jina langu naitwa Maliki Omari, nasoma Sunrise, naishi Kinondoni Studio. Mimi nacheza hivyo viwili vyote vyote, mpira wa miguu na basket.
Jina langu naitwa Imani Bahati Mgunda. Nataka kuwa kaa baba. Na hapa waendelea kucheza basket kwa sababu basket ni mchezo mzuri.
Katika kukuza vipaji vya watoto katika michezo, watoto wengi wameonekana kutumia muda wao vizuri katika kipindi cha mapumziko hapo mashuleni na hivyo kuhakikisha kuwa wanaiva kimichezo. Watoto hao ambao ni taifa la kesho wamenaswa na mwandishi wa habari hizi akiwa katika shule ya msingi ya Right Way, wakati watoto hao wakicheza mchezo ambao ulivutia sana wa kujaza maji kwenye chupa kwa kutumia vikombe. Kwa kweli mchezo huu unavutia sana. Hadi kufikia hapo tumefika tamati ya habari za watoto kwa leo. Usikose kutazama marudio ya vipindi vya watoto ambavyo vilijiri kwa wiki nzima mara tu baada ya habari hizi za watoto. Ulikuwa nami msomaji wenu Amani Suleimani, mpaka siku nyingine, asanteni na kwaherini.